Pokea kipande cha keki. Mlishe babu, mlishe babu. Babu pokea. Asante, makofi kwake. Bibi sogea pale pia upokee kipande cha keki. Iko vizuri, inapendeza. Hiyo ndio tumefika. Ongeza babu, ongeza babu. Ongeza babu. Wazazi wa Yumwema Ligereza, tunaomba muweze kusogea. Leo ni siku muhimu, siku ya Jumatano, siku ambayo ni tarehe 14 mwezi wa 7, ambayo ndugu jamaa, marafiki, dada, kaka wamekusanyika kwa ajili ya send off ya dada yetu, mdogo wetu Bi Yumwema Zabloni. Inua mikono bibi harusi wangu, inua mikono yako. Leo ni siku yako jamani. Kama huna wivu mpigie makofi. Leo ni siku yake. Cheza mama. Jiachie, leo ni siku yako. Haijirudii, utabaki tu unatoa historia. Mama. Kwani azime mwendo tu. Ongeza hatua mama. Amekuja kukagua mazingira mwenyewe. Hahitaji kwa
Kule wengine
hapa sasa.
alinitoa kule wengine
Namna hiyo. Cheza, cheza, cheza.
Sikujua na mimi leo nitabadilika.
Zunguka mama, wote wakuone. Zunguka na wapungie mkono namna hiyo. Wasalimie, geuka kote. Kote mama. Leo ni siku yako.
Ni kweli mimi nimebadilishwa na Baba.
Ibana, wala usiwaze.
Kiasi kile sikujua. Usinione hivi nilivyo, amenipenda Baba.
Unaweza ukamwongeza makofi.
Amenitengeneza huyu Baba. Amenibadilisha huyu Baba. Amenibadilisha huyu Baba.
DJ, asante, asante. Asante sana DJ. Sherehe oye! Tuliyekuwa tunamsubiri tayari amekwisha kufika. Na nina imani hata yeye ameona wanaomsubiri kuwa ni wengi sana. Naomba ugeuke, zunguka kote, zungusha macho ukiwa unapungia mkono. Muongezee makofi jamani na vigelegele, miluzi kwa sana. Sijasikia miluzi kutoka kwa wababa. Iko vizuri. Amekuja kutusalimia. Na anapotoka anakuja rasmi.
Sisi tufike leo hii.
Bibi harusi wetu mtarajiwa Bi Yumwema Zabloni anakata utepe kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Makofi na vigelegele kwake. Iko vizuri. Ninaomba sasa DJ, hebu wapigishe round about tu ili waende wakatuletee wao wa muhimu. Wamekwisha kujua mlango, wanajua watampitisha wapi. Karibuni.
Tufike leo hii.
Sasa wewe ni mimi.
Kufika mahali hapa. Natamani tuwashangilie kidogo. Weka ngoma ya sale sale maua, unajua kuchagua. Watuoneshe kama kweli wamefurahi mahali hapa.
Nimemuona chaguo lako,
Changamka basi bibi harusi wangu, nini hiyo?
Uzuri wake hakuna mfano wake, tabia yake ndiyo ninaipenda.
Upande wa bibi harusi wa kwanza wamebeba. Angalia wanaoshangilia ni upande wa bwana harusi.
Maisha
Yesu wangu.
Mungu
Asante sana DJ wangu. Sherehe oye! Maharusi wangu watarajiwa safi. Kwa kweli kuna kiti kiko hapa. Makameramani wangu wa simu, muhakikisha msimvuruge kameramani wangu wa mamilioni hapa. Amelipwa mamilioni ili achukue tukio bila makosa.
Mke mwema nani awezaye kumuona? Kima chake chapita kima cha marijani. Kuamka usiku haujaisha. Moyo wa mume muamini yeye. Huyu mke mwema anafananishwa na merikebu ya biashara.
Bibi harusi wetu ana zawadi ambayo ameiandaa. Naona kiko kinafunguliwa. Ni kitabu kizuri sana. Kimeandikwa bila maombi mengi utahangaika sana duniani. Ongeza makofi na vigelegele. Bila maombi utahangaika sana hapa duniani. Ndiyo zawadi ambayo yuko anamkabidhi mume wake mtarajiwa. Huo ni ujumbe ya kwamba anatakiwa kuwa mwenye maombi, kuwa mtu wa kuomba katika kila jambo katika maisha ambayo wanaenda kuyaanza kuanzia siku ya kesho. Naomba uweze kumkabidhi. Makofi na vigelegele kwake. Zawadi kwa mtu mpendaye ni kitu cha muhimu sana. Iko vizuri. Hiyo ni ishara ya kwamba anajua kwamba mke wake ni mrembo, anahitaji kupendeza kila itwapo leo, anahitaji kung'aa, ndio maana anamng'arisha kuanzia leo. Kwa wazazi, msiwe na wasiwasi, hivi anavyong'aa ataendelea kung'aa, maana amemwekea kito cha dhahabu. Iko vizuri, ongeza makofi kwa watu wawili hawa. Na baada ya tukio hilo, wazazi wa Yumwema ningeweza kuwaomba mweze kusogea. Leo ni siku yako jamani. Leo usijibane wao. 10,000 hiyo. Unaweza kuwaongezea jamani. Iko vizuri. Au matroni wa keki Janet. Ninapatikana Kasulu mjini, eneo la Kwashayo. Ukifika pale kuna kibanda cha fotokopi. Ukiuliza namtafuta mwenye fotokopi anayetengeneza keki, unafika kwa ulaini sana na kwa wepesi pale sokoni kwa Shayo. Nimepamba, nimetengeneza keki ambao mmekula, mnaweza mkanipa big up. Keki ziko vizuri, sina wasiwasi. Kwa hiyo ninawakaribisha sana. Bei zangu huwa ni maelewano, ni bei za nyanya. Sherehe oye!